Hamas wasema mukawama wa kupambana na Israeli umevuka mipaka ya Gaza. Harakati ya mukawama wa Kiislamu ya Palestina Hamas imesema utawala wa Kizayuni wa Israeli unakabiliwa na safu pana zaidi ya mukawama iliyovuka mpaka wa ukanda wa Gaza. Mwakilishi wa Hamas nchini Lebanon ya Osama Hamdan ameiambia televisheni ya Al Manar ya Lebanon ya kwamba mipaka ya uwanja wa vita haikomei Gaza na adui anajikuta amekabiliana na safu pana zaidi ya mukawama. Utawala wa Kizayuni ulianzisha vita dhidi ya Gaza Oktoba 7 mwaka 2023 kufuatia operesheni ya kulipiza kisasi ya makundi ya mukawama eneo hilo. Tangu lilipoanzisha vita hivyo vya mauaji ya kimbari, jeshi la Kizayuni hadi sasa limeshaua shahidi zaidi ya Wapalestina 31,600 ukanda wa Gaza, wengi wao wakiwa wanawake, watoto na vijana wadogo. Katika kukabiliana na jinai hiyo, harakati za mukawama za Lebanon, Iraq na Yemen zimekuwa zikifanya operesheni za kijeshi dhidi ya utawala wa Tel Aviv na maslahi yake katika eneo. Katika mahojiano hayo na Al Manar, Hamdan amebainisha pia kuwa licha ya kuendesha kampeni ya mauaji makubwa ya kimbari na uharibifu usio na mfano, Mzayuni ameshindwa kufika hata hatua moja kati ya malengo yake yote yaliyojiwekea. Vilevile, vikosi vya jeshi la utawala wa Israeli vilivyojizatiti kwa silaha nzito vimevamia hospitali ya Al-Shifa katika mji wa Gaza kwa kutumia vifaru na ndege zisizo na rubani na kuwafyatulia risasi watu waliokuwa ndani ya jengo hilo. Ofisi ya vyombo vya habari vya serikali huko Gaza imesema uvamizi huo ambao ulifanyika mapema Jumatatu umezua hofu na taharuki na kutishia maisha maelfu ya wagonjwa, wafanyakazi wa kada ya tiba na raia waliopoteza makazi yao waliopewa hifadhi ndani ya hospitali hiyo. Taarifa ofisi hiyo imeeleza kwamba uhalifu huo mpya wa kivita umeongeza rekodi nyingine chafu katika faili la jeshi vamizi linalokalia ardhi kwa mabavu, ambalo lingali linafanya uhalifu na mauaji mengi na linaendelea kuiangamiza sekta ya afya na kuharibu hospitali katika ukanda wa Gaza uliowekewa mzingiro. Kwa mujibu wa Wizara ya Afya ya Palestina, katika ukanda wa Gaza watu wapatao 30,000 wakiwemo raia waliopoteza makazi yao, wagonjwa waliojeruhiwa na wafanyakazi wa kada ya tiba wamekwama ndani ya hospitali hiyo ya Al-Shifa. Taarifa hiyo imeongeza kuwa kila anayejaribu kutoka hospitalini humo analengwa na risasi za wadunguaji na ndege zisizo na rubani. Wakati huo huo, harakati ya mukawama wa Kiislamu ya Palestina Hamas imetoa taarifa ikisema uhalifu wa Israeli katika vita vyake vya mauaji ya kimbari dhidi ya Gaza hautatoa taswira yoyote ya ushindi kwa Netanyahu na jeshi lake la Nazi. Taarifa hiyo imebainisha kuwa ukatili wa Israeli unaonyesha hali ya kuchanganyikiwa, fujo na kupoteza matumaini ndani ya jeshi la utawala huo ambalo halijapata mafanikio yoyote katika mashambulizi dhidi ya Gaza. Hamas imesema kushindwa jamii ya kimataifa na Umoja wa Mataifa kuchukua hatua dhidi ya jeshi linalokalia ardhi kwa mabavu la Kizayuni kumebariki kuendelezwa vita vya mauaji ya kimbari na uangamizaji wa kizazi unaofanywa dhidi ya watu wetu. Kwingineko, mkuu wa sera za kigeni wa Umoja wa Ulaya, huku akielezea wasiwasi mkubwa alionao kuhusu mgogoro wa kibinadamu katika ukanda wa Gaza, amesema kuwa eneo hilo la Wapalestina lililozingirwa limegeuka na kuwa kaburi kubwa zaidi la wazi duniani. Josep Borrell amesema hayo Jumatatu mjini Brussels akizungumza na waandishi wa habari kabla ya kukutana na waziri wa AU, na kuongeza kuwa Gaza ni kaburi kubwa la makumi ya maelfu ya watu na pia kaburi kubwa la misingi ya sheria za kibinadamu. Afisa huyo wa ngazi ya juu wa Umoja wa Ulaya ameashiria mgogoro wa binadamu unaoshuhudiwa katika ukanda wa Gaza na kusisitiza kuwa utawala wa Israeli unatumia njaa kama silaha katika vita. Ameeleza bayana kuwa Palestina wa Gaza wanaaga dunia kutokana na hatua ya Israeli ya kuzuia misaada ya kibinadamu kuingia kwenye eneo hilo, na kuongeza kuwa mamia ya maelfu wanaendelea kufa kwa njaa, aghalabu yao wakiaga dunia kutokana na utapiamlo. Mkuu wa sera za kigeni wa AU amebainisha kuwa kabla ya vita, Gaza ilikuwa gereza kubwa zaidi la wazi duniani, lakini baada ya kuanza vita Oktoba 7, 2023 limegeuka na kuwa kaburi kubwa zaidi la wazi duniani. Hadi sasa utawala wa Israeli umewaua shahidi wa Palestina karibu 32,000, wengi wao wakiwa wanawake na watoto, mbali na kuwajeruhi wengine 73,676. Wakati hayo yakiendelea kushika kasi, wakati wabunge kwenye nchi nyingi za magharibi wanajadili ni kwa kiwango gani utawala wa Kizayuni wa Israeli unaweza ukawa unakwamisha upitishaji misaada ya kuokoa maisha ya Palestina ukanda wa Gaza, mauzo ya silaha ambayo yanachangia vita vya mauaji ya kimbari vinavyoendeshwa na utawala huo dhidi ya maeneo hayo yangali yanaendelea kumiminika. Tangu vilipoanza vita hivyo Oktoba 7, kiwango cha silaha zinazopelekwa Israeli Zimeongezeka kuhusu sehemu kubwa ya silaha zikitumika kuyadamirisha maeneo ya Gaza pamoja na kuwaua, kuwatia vilema na kuwafanya wakazi wa eneo hilo wabaki bila makazi. Akshaya Kumar, mkurugenzi wa utetezi katika migogoro wa shirika la kimataifa la kutetea haki za binadamu la Human Rights Watch, amesema kwa upande mmoja tuna hitajio hili kubwa la kibinadamu, kwa upande mwingine tuna usambazaji huu wa kila mara wa silaha kwa nchi ya Israeli inayosababisha hitajio hilo. Kumar amefafanua kwa kusema wakati hivi karibuni nchi za magharibi zimekuwa zikifanya juhudi kubwa kuifanya Israeli itambue inavyohusika katika kusababisha mateso tunayoyaona huko Gaza, hatuoni kupunguzwa mtiririko wa silaha kutoka kwa nchi hizo kama Marekani, Ujerumani na nyinginezo. Nchi wasambazaji wakuu wa silaha wa Israeli zimejikita kwenye kupeleka misaada huko Gaza ili kuwafikia Wapalestina wanaoshambuliwa kwa silaha nyingi ambazo nchi hizo zimeupatia utawala huo wa Kizayuni. Hii ni katika hali ambayo katika suala la kuipatia nchi nyingine silaha, sheria za kimataifa zimeweka kanuni na mikataba ya kudhibiti nani anampa silaha nani na silaha hizo zinatumika kwa ajili gani. Chini ya mkataba wa mwaka 1948 wa kuzuia na kuadhibu uhalifu wa mauaji ya kimbari ambao mahakama ya kimataifa ya haki ICJ iliutolea hukumu mnamo Januari kwamba mauaji hayo yanaweza yakawa yanafanyika huko Gaza, mataifa yanafungwa kisheria kuzuia mauaji ya kimbari, uhalifu wa kivita na uhalifu dhidi ya ubinadamu. Ni kwambie hivi, hatujamaliza. Vile vile shirika la Umoja Mataifa la kuhudumia watoto UNICEF linasema zaidi ya watoto wa Palestina 13,000 wameuawa katika mauaji ya halaiki ya utawala wa Israeli kwenye ukanda wa Gaza. UNICEF imetaja idadi hiyo ya watoto waliouawa kuwa ya juu na ya kutisha. Mkurugenzi mtendaji UNICEF Catherine Russell anasema Jumapili kwamba pamoja na watoto waliouawa huko Gaza, wengine wengi hawajulikani walipo. Ameongeza kuwa maelfu zaidi wamejeruhiwa au hatuwezi hata kubaini walipo, wanaweza kuwa wamekwama kwenye vifusi. Afisa huyo wa UNICEF amesema hatujaona kiwango hicho cha vifo miongoni mwa watoto katika karibu vita vingine vyovyote ulimwenguni. Russell pia amesema kwamba watoto wenye utapiamlo katika wodi za uzazi huko Gaza hawana hata nguvu ya kulia. Amelalamika zaidi kuhusu changamoto kubwa za urasimu katika kuingiza malori ya misaada kwenye eneo hilo la Palestina lililozingirwa, ambapo njaa na utapiamlo mkali vimeenea. Shukrani kwa Babe Ukivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.